Aha, guys, kumbuka ni Blessed Media Show tukiendelea na King of Rap. Mimi napenda kumuita King of Rap, kijana mrefu mblack MC Virgil nichape.
Unajua hii mambo ya making watu hujitolea wapi? Sababu kuna kuna king alafu kuna ushaiona kingdom yangu?
Okay, for me najua King nasema kurap.
Lazima kukue kwa kingdom pia rap ikue.
Kurap. Aya. Okay, so you are meaning without money, let me say without financial. Hakuna kuomoka Bungoma.
Unajua watu huchukulia muziki sijui kivipi. Muziki unajua ni kama kazi ingine, ni kama tu ukulima. Tuseme mfano, mimi niko na shamba eka moja. Wewe uko na shamba eka moja. Kukuja kutokee tunalima shamba. Mimi niweke mbolea. Wewe utulime wote. Sababu unajikaza, uweke mahindi, uweke mbolea, uweke nini, upalilii. At the end mimi nimefanya hizo shughuli zote, kuvuna nani atalalamika? Unaona? So lazima music, ndio nilikuwa nasema invest in yourself. Ukisha invest kwako utapata, like for example, unajua kuna brands mingi sana zenye wasanii wa Nairobi walikuwa wanazifanya huku Western, lakini sasa siku hizi hawakuji. Napata watapata watakuja, sababu watakuja waingie media waulize msanii mgani ako poa huko. Watampatia majina kama tano. Haya, watafute tena waingie kwa ground at least, watafute, wanapigia, wanauliza tu wase randomly, msanii mgani anaweza kuwa watu tano. So unapata wakishapata watu tano na hizo majina zinaapia kwa hiyo list ya kila mtu, ndo wanaanza sasa kuconsult. Wanakuuliza tumeona mahali unafanya hivi na hivi na hivi, tumefuatilia event zako, show zako ziko hivi na hivi na hivi. So ndo mnaanza na biashara, sababu wanakuelewa. Lakini sasa wewe mwenyewe huja record ngoma, bado unatafuta producer akufanyie free, utamlipa pole pole. Haya, ukuje upate hujafanya video, social media handle zako zote ni kupiga tu na warembo picha mkilewa. Nani ata invest kwako? Ni ngumu sana. Unaona, saizi wanaangalia brands, naangalia brand ambayo itawaingiza biashara. So lazima watafute brands ambazo zinaelewa pia business wise. So lazima music, money matters. Lazima ukuwe na talent, alafu ukuwe na pesa na ukuwe na plan. Unaona, talent ikuwe.
Wow. Kama wasanii mko hapo hivyo nadhani mnasikia maneno MC Virgil anasema. Alafu unafanya muziki peke yake ama kuna biashara zingine unafanya?
Mi hufanya shughuli mingi lakini nimebase kwanza kwa music na MC.
Okay.
Sababu nilikuwa nafanya nataka kuact lakini sasa unajua siwezi fanya kila kitu. Lazima niangalie uwezo wangu uko wapi.
Hata hii ku act ungepea watu hadi time ya kamera kure, unajua ni mrefu.
Iko sawa sababu wajua hatuwezi act na simu. Unaona? Lazima tuna mobilize nini inahitajika. Unajua kama hata ukienda auditions lazima uangalie mtu mgani ata play part gani na ni vitu gani zitatumika kushoot place, unaona? So lazima ukuwe na kila kitu ikuwe set.
Okay guys, tunamalizanga hii show hivi, tunakuuliza maswali tatu, si ndio? Jibu ni yes ama hapana, alafu na explain. Umewahi nyimwa show?
Sijai nyimwa show, lakini nishaizimishiwa mic kwa show.
Umewahi mic kwa show kwa nini?
I think kuna time nilikuwa nimeenda curtain raise kwa show fulani. Club fulani, unapata MC aliniita sababu alikuwa ashaniona kupiga show mahali. So nilienda hiyo club kupiga show, DJ akasema wale wasanii wanaibuka hawafai kuperform, wataharibu show. So wakati nilishika mic ikazimwa once, boom. Alafu sasa unaweza imagine introduction, umekuja uko na mafans wako tatu wanakujua, wanapiga nduru, alafu mic nimetolewa kamba huko.
Aya, swali la pili. Hii Bungoma, umewahi kula msanii pesa?
Bado.
Bado. Lakini utakula, si ndio?
Eh, bado. Bado. Itategemea ni kwa njia gani pia.
Aha. Umewahi tamani mwanadada wa gospel, let me say to umewahi tamani msanii wa kike wa Bungoma?
Wapo kweli kwanza? Hawapo.
Hawapo.
Sijaona. Labda gospel kwa kuimba, lakini vile tunaelewa gospel inafaa ukae kiumungu alafu utumike kama chombo kuleta watu kwa Mungu, bado sijaona.
Okay guys, thank you for watching guys. Kumbuka Blessed Media Show ni show nambari moja. Kumbuka inasponsiwa na BTM Records ama BTM Music, yani ndani ya producer Branton. Alafu kama hujaimuona basi piga hii nambari kwa hapa chini kwa screen, alafu utaona utawasiliana naye. Kumbuka tunafanya quality video and quality audio with affordable price. Thank you for coming.
Mazee, thanks a lot.
Yes.
Anytime tutakuwa pamoja tunashirikiana.
Aya guys.
Asante sana.
Bye guys.
Hali ikoje?
Tuko poa?
Yeah.